Ndugu zetu wengi, marafiki zetu, wazazi wetu, watoto wetu, majirani zetu, wafanyakazi wenzetu. Tumezika watu wengi kwa mwaka huu. Tumesimama mbele ya makaburi na majeneza mengi, ambayo haya yote, hawa wote walikuwa ni wanadamu walioishi mwaka uliopita, lakini mwaka huu wakaishia 2024. Sisi uliotupa neema tukamaliza na tunafikia mwisho wa mwaka huu, tumekupa nini Mungu? Tumekupa nini? Tumeona ajali nyingi, tumeona mambo mengi, lakini wewe ni Mungu mwema kwetu, ni Mungu mwenye upendo kwetu. Umetupa zawadi hii ya maisha, umetupa zawadi hii ya kusimama mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo. Tunakurudishia sifa na heshima na utukufu Mungu wetu. Tunasema asante kwa kuwa unatupenda. Usingetupenda usingetupa zawadi hii ya kuishi. Mungu, tunakualika useme nasi katika ibada hii. Sema nasi mahali hapa Bwana, ukituvuvia ujumbe wa neno lako. Katika jina la Yesu tunasimama kinyume kabisa na madhabahu za adui shetani. Katika jina la Yesu tunafungulia baraka zako na uweza wako, tunafungulia neema na mamlaka yako, vikatende kazi katikati yetu, na Roho Mtakatifu utufundishe kuelewa na kusikia neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba tukae. Tutasoma ile Injili ya Luka mlango wa pili mstari wa 25 hadi 32. Luka 2:25 hadi 32. Kama ambavyo limewekwa mbele yetu, naomba tusome pamoja. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Roho Mtakatifu alikuwa, tuendelee. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho Mtakatifu. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie ilivyokuwa desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu, akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyo, kwa kuwa na utukufu wa watu wako Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Jumapili ya mwisho kabisa kwa mwaka huu. Ni Jumapili ambayo ikishapita imepita na inabaki kwa historia. Tumepewa kichwa hiki kinachosema waliomngojea Mwokozi wamuona. Waliomngojea Mwokozi wamuona. Maana yake ni nini? Tunaelezwa habari za mtu mtumishi wa Mungu, mzee, mtu mzima, mcha Mungu huyu anaitwa Simeoni. Na Simeoni, najua wasomaji wa Biblia wanafahamu, alikuwa mtumishi wa madhabahuni pia, alikuwa mcha Mungu. Na hapa anasema Biblia inamueleza kabisa sifa zake ni nyingi, kwamba alikuwa anamcha Mungu, alikuwa ni mtu mzima na alikuwa mwaminifu, na aliweka ahadi na Mungu kwenye maombi. Pamoja na kuwa mtu mzima, alijua ya kwamba kuna siku atazaliwa mkombozi wa taifa la Israeli, mkombozi wa wanadamu. Akamwambia Mungu, nisife kabla ya kumshika na kumuona huyo mwokozi wa ulimwengu. Na katika maisha yake Simeoni aliishi akitarajia agano hilo na ahadi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa aliongozwa na Roho Mtakatifu, siku ya 40 kama desturi ya Wayahudi ilivyo, Mariamu na Yusufu walimpeleka mtoto wao hekaluni siku ya 40. Ni utaratibu wa Wayahudi.
Kila mtoto anapomaliza siku 40 anapelekwa kanisani, anapelekwa ibadani. Kama sisi tunaosema mtoto anapelekwa kubatizwa, anapelekwa kanisani. Kwa hiyo siku ya 40 Yesu akapelekwa kanisani, hekaluni. Alipopelekwa, aliyemkuwa zamu siku hiyo ni Simeoni. Kwa nini? Alikuwa ana agano na Mungu. Simeoni alimwambia Mungu, sitakufa, naomba nisife kabla ya kumshika huyo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopelekwa hekaluni, ingewezekana akawepo mwingine ambaye yuko kwenye zamu, lakini kwa kuwa alikuwa na agano na Mungu Simeoni, Mungu alimweka Simeoni kwa wakati ule ambapo Yesu analetwa wapi? Hekaluni. Akamuona mama yake Yesu na Yesu anakuja, wanamleta hekaluni. Asema akampokea, akamweka mikononi, akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako aende kwa nini? Kwa amani. Maana yake hata nikifa sasa, yani nimemshika mkononi Mwokozi ulimwengu, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza mambo machache na ya msingi sana kwa Simeoni. Tabia yake ya kumcha Mungu, tabia yake ya kusimama na Mungu na kutembea na Mungu, tabia yake ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, tabia yake ya kutokata tamaa. Maana hajawahi kumwona Mwokozi wa ulimwengu, lakini anaamini kulingana na neno la Mungu na utabiri wa kina Isaya miaka 700 kabla ya Yesu hajazaliwa kwamba atazaliwa Mwokozi, maana katika mji wa Daudi atazaliwa Kristo. Aliamini na alitarajia, akamwambia Mungu, naomba nisife kabla sijamkamata nani? Mwokozi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, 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 bila kujali. Simeoni aling'ang'ania ahadi, alikaa miguuni pa Bwana, akamwambia Bwana, natamani nimuone Mwokozi wa Israeli, Mwokozi wa ulimwengu, nataka nimuone. Na alipomuona akamshika, akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako aende kwa nini? Kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 31, Isaya 40:31 anasema, Isaya 40:31 anasema, tusome wote: bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu. Kwa nini? Kwa mbawa kama tai. Watafanya nini? Watakwenda kwa miguu, wala hawatafanya nini? Hawatazimia. Nini maana yake? Mtu anayemngoja Bwana hawezi kukata tamaa. Una jambo umeongea na Mungu, umemwambia Mungu, naomba unijalie nijenge nyumba yangu ishe. Ng'ang'ania msalaba, ng'ang'ania kwa Yesu, ng'ang'ania, endelea kuomba, amini ya kwamba Mungu mwenye mali zote atakupa hiyo nyumba siku moja. Unang'ang'ania, unahitaji kuolewa au kuoa, unaona muda umeenda, ng'ang'ania kwenye maombi, mwambie Mungu, ninaomba nisife bila kuolewa, ninaomba niwe na uzao, ninakusihi Mungu. Kaa kwenye magoti, mlilie Mungu, naye atakupa ahadi yako. Heri kung'ang'ania kwa nani? Kwa Yesu. Simeoni alikuwa ameng'ang'ania, akasema, Mungu, nisife mpaka nimuone Mwokozi wa ulimwengu. Wewe unang'ang'ania nini? Lakini anasema watu wanaomngojea Bwana kwa ahadi za Bwana walizo nazo, ile mipango mizuri walio nayo, anasema watapata nguvu mpya. Mungu atawatia nguvu katika safari yao ya imani. Mungu atawatia nguvu. Usio na wasiwasi. Umeomba siku nyingi hujajibiwa, umepambana hujafanikiwa, usikate tamaa, ng'ang'ania hapo hapo kwenye maombi, utafanikiwa siku na saa usiyodhani. Mungu atakufanikisha. Ng'ang'ania kama alivyong'ang'ania Simeoni. Bwana Yesu asifiwe. Utapata nguvu mpya, Mungu atakutia nguvu.
Wakati mwingine umefunga na kuomba, unaona kabisa kabisa mwili unakosa nguvu. Ng'ang'ania kwa Yesu, endelea kung'ang'ana katika maombi na Mungu atakupa. Anasema wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, tena watapanda juu kwa mbawa kama tai, watafanikiwa. Kupanda juu ni dalili ya kufanikiwa. Tai anakuwa juu kabisa, anaona kila kitu, anaona kila kitu. Maana yake Mungu atakuinua juu uking'ang'ania kwa Yesu, uking'ang'ania ahadi za Bwana, ukisimama na Bwana kama Simeoni alivyosimama na Bwana. Simama na Bwana kwenye maisha yako, wala usiangalie mwanadamu, wala usiangalie anayerudi nyuma, aliyeko kulia kushoto nyuma yako, usiangalie. Tena anasema watapiga mbio wala hawatachoka. Hutachoka, hutachoka, atakutia nguvu na hutachoka, utasonga mbele. Ni wangapi washindi wa Bwana ambao hawachoki, wanasonga mbele, hawakati tamaa, hata kama wakiona mambo ni magumu wanasonga mbele. Hebu mshangilie Mungu kama una imani ya namna hiyo. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakuimarisha na hutachoka, kwa sababu imani yako kwa Mungu haijawahi kurudi bure. Mungu hajawahi kumwacha mtu anayemwamini. Ukimwamini kwa dhati atakupa. Simeoni hakuwa na mashaka. Miaka imeenda, ni mzee, lakini anasema Mungu, naomba nisife kabla sijamshika mikononi huyo Mwokozi Yesu Kristo ambaye umesema atakomboa ulimwengu. Kumgoja. Naomba tuangalie Zaburi ya 33 mstari wa 20. Zaburi ya 33 mstari wa 20. Zaburi ya 33 mstari wa 20. Naomba tusome wote pale. Imeandikwa. Kama una Biblia umeona mbele, tusome. Tusome wote. Nafsi zetu zinamgoja. Ehe. Ehe. Asubuhi ya leo tunakumbushwa kwamba nafsi zetu zinapaswa zimgoje Bwana. Kuna mambo mengi ambayo Mungu hajayatenda kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu. Nafsi yako ijijengee kumngoja Bwana, iwe na matumaini kwamba saa usiodhani Mungu atajibu. Mungu anaona, Mungu anajua, atakujibu saa usiodhani. Wafalme wa Kwanza 19:12. Wafalme wa Kwanza 19:12. Kumngoja Bwana. Tunatafakari habari ya kumngoja Bwana. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 12. Naomba tusome. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa moto, lakini Bwana hakuwamo katika. Ehe, na baada ikawa Eliya aliposikia, tusome kwa sauti. Ehe. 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 Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako, kuzivunja madhabahu zake na kuwaua nami nimesalia, nao wanaonitafuta roho yangu waniondoe. Ehe. Bwana akamwambia, enenda. Ehe. Amen. Ehe. Ehe. Amen. Eliya alipochoka, Mungu alimtia nguvu. Alipopambana na manabii wale wa Baali, alipokuwa amejisikia kuchoka, kuna namna Mungu alitokea na kumtia moyo ili aendelee kufanya kazi ya Mungu. Ninakutia moyo, ninatamka neno la kutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba pale unapojisikia kuchoka, Mungu akutie nguvu usonge mbele. Tunapomaliza mwaka huu, pale ulipoumizwa, moyo wako umeumizwa, umejeruhiwa, Damu ya Yesu ikutie nguvu, ikuponye na kukuganga ili usonge mbele. Usiangalie nyuma, songa mbele, maana Yesu yupo mbele yako, hayuko nyuma yako. Yesu yuko mbele yako, mfuate. Usikate tamaa. Kumngoja Bwana kunahitaji uvumilivu, kunahitaji kujikana, kunahitaji kusonga mbele. Kama askari wanavyoenda vitani, wakishaambiwa songa mbele hawarudi nyuma. Unasonga mbele na silaha zako za imani ili upambane na adui shetani. Tuangalie faida za kumngoja Bwana. Isaya 40:31 tumeshasoma pale. Anasema faida ya kwanza watapata, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Faida ya kwanza, Mungu anatupa nguvu mpya tunapomngoja Bwana. Na faida ya pili anasema nini? Utapanda juu kama tai. Mungu ataendelea kukuinua juu. Na anasema hawatachoka. Hizo ni faida ambazo wanasema wazi kwamba ukimtegemea Mungu huwezi kukata tamaa, huwezi kuchoka, huwezi kuvunjika moyo. Luka 21:19 tunaangalia namna ya kusonga mbele katika vita vya kumtegemea Bwana. Luka 21:19 neno la Mungu linasemaje? Naomba tusome Luka 21:19, tutasoma wote. Tusome wote. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi. Kwa subira yenu mtaziponya nafsi. Maana yake nafsi haziwezi kupona ila kwa kusubiri. Unaposubiri kwa imani unaponya nafsi yako. Kuna watu hawana subira. Mungu wakati mwingine anapima imani yetu ili aone tunaweza kuvumilia. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya nguvu mpya? Anaposema atatutia nguvu mpya, maana yake nini? Nguvu mpya maana yake ni kuwa juu ya changamoto zote. Nguvu mpya ni kwamba changamoto zipo, lakini anakupa nguvu ya kuwa juu ya hizo changamoto. Anakupa nguvu ya kushinda hizo changamoto. Hayo mateso anakupa nguvu ya kushinda. Anakupa nguvu ya kushinda hizo adha. Anakupa nguvu ya kushinda taabu zinazokuzunguka. Anakutia nguvu ya kushinda. Lakini pia anakupa nguvu ya kukimbia kiroho na kimwili. Anakupa nguvu ya kukimbia, yani hawatachoka. Yani hata hiyo safari hata ikiwa ndefu hawatafanya nini? Hawatachoka. Lakini anakusaidia usiaibike. Anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Unapopitia mahali pagumu, mwambie Mungu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Kwa sababu ukikimbia mwenyewe utaaibika, lakini ukimkimbilia Bwana, Bwana anakusaidia usiaibike. Wangapi ambao wanapenda wasiaibike mwisho wa mwaka huu na mwaka ujao? Wangapi wanataka wasiaibike? Hata kama umeishiwa huna hela, hata kama unatishia kukufukuza kazi, hata kama unatishia kukufukuza chuoni au shuleni kwa kukosa ada, ninakuambia asubuhi, weka mkataba na Mungu, mwambie na kukimbilia wewe nisiaibike milele. Na kataa roho ya aibu kwenye maisha yangu, kataa roho ya kukataliwa, kataa roho ya aibu, kataa roho za kurudi nyuma. Watu wanakurudisha nyuma, hutaweza. Mwambie kaa pembeni, mimi ninawezeshwa, naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Simeoni hakupata mashaka, alimwamini Bwana hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye nini wakati unakuwa na mipango mingi? Katika Zaburi ya 37 mstari wa 7. Zaburi ya 37 mstari wa 7. Nakupa hii mistari itakusaidia. Zaburi ya 37 mstari wa 7 anasemaje? Tusome wote. Ukae kimya mbele za nani? Nao mngojee kwa nini? Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Unapomngojea Bwana usikasirike kwa mwingine anayefanikiwa, kwa sababu unaweza uone wewe unaenda unapambana, lakini unaona mwingine bwana anafanikiwa kirahisi. Usihangaike na yeye, pambana na njia yako, pambana na mipango yako, imani yako isitetereke. Bwana Yesu asifiwe. Usimkasirikie yeye anayefanikiwa katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mambo ya muhimu wakati wa kumngoja Bwana.
Mambo ya muhimu wakati wa kumngoja Bwana. Yako mambo matano muhimu katika kumngoja Bwana. Kuna mambo muhimu, hatua muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo. Hatua ya kwanza katika kumngoja Bwana ni lazima uwe muombaji, kwa sababu ili uweze kueleza haja zako kwa Mungu kama vile ilivyo katika Isaya mlango 43:26, maana yake uwe na nafasi ya kuwa na maombi, muombaji. Uwe na nafasi ya kuwa muombaji. Na hiyo ni jambo la kwanza, uwe muombaji. Jambo la pili, uwe na imani isiyotikisika, imani isiyoyumba. Simeoni hakuwa na imani inayoyumba, alikuwa muombaji, tena anaongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu katika kumngoja Bwana, mambo muhimu, uwe mvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Lazima uwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, utasema mbona mimi, mbona mimi, unaweza kunung'unika. Kuwa mvumilivu. Na jambo la nne, ufanye maandalizi. Wewe unatamani upate mtoto na umemuomba Mungu kwa muda mrefu hajakupa mtoto. Chukua hatua ya imani. Umemuomba Mungu, umemwamini Mungu, umekuwa mvumilivu. Chukua hatua ya nne, fanya maandalizi ya nepi za mtoto hata kama hajazaliwa. Fanya maandalizi, chukua, kwani nepi za mtoto wa kiume au wa kike? Nenda mwambie Mungu, ninaamini utafanya. Kanunue nepi, kanunue nani, ile nguo za watoto. Wewe nunua. Kama una mashaka, Mungu anakuangalia wewe. Kama una mashaka, maana yake mimi ni mdogo kuliko tatizo lako. Kama Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lako, usio na mashaka. Fanya maandalizi, ni hatua muhimu. Unafanya maandalizi, na ukishafanya maandalizi, hatua ya tano, uwe mtu wa kusifu na kumshukuru Mungu. Hata kama mambo ni magumu vipi, endelea kumsifu Mungu na kumshukuru. Unajua pale gerezani, nakumbuka habari za Paulo na Sila walipofungwa gerezani, walipojua wamefungwa tena na minyororo, magereza ya chuma yale, na nje kuna walinzi, wamefungwa gerezani. Walichokifanya, walimsifu Mungu pale gerezani, wakaimba Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Na wewe na mimi tukiomba, oh wewe na mimi tukiomba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza. Amini Mungu, kaa kwenye kumsifu Mungu, sio kunung'unika na kulalamika. Wengine wamekosa kwa sababu badala ya kumngoja Mungu kwa uvumilivu, kwa maombi, kwa imani, wakafanya maandalizi. Badala ya kufanya hayo na kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, wanaendelea kulalamika. Nataka nikwambie tena, ukiona jambo limekuzidi, andaa sadaka yako, njoo madhabahuni, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwamba limeisha. Hata kama unaliona, hata kama unaliona bado lipo, unatoa sadaka. Ni mwaka fulani nikiwa pale Azania Front, hiyo ni ushuhuda kwangu mimi binafsi. Nilikuwa na jambo fulani lilikuwa linanisumbua sana, nilikuwa mwinjilisti pale, limenisumbua sana sana. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga pale Azania. Wanaofahamu, ukipanda kwenye kengele juu kabisa, kuna vyumba viko juu kabisa, na juu ya ile kengele kuna vyumba vinaingia juu ya katikati ya paa na yani ili paa kwa chini ukiangalia hapa katikati ili paa na bati huko juu kuna sehemu ambayo ni ya uwazi na haikujengwa kwa mbao, ile imejengwa ni zege. Nikaenda huko juu kutwa nzima nafanya maombi, na ni sehemu ambayo ina utulivu sana, usikie hata kelele za magari. Nikafanya hivyo kwa wiki nzima. Nikiwa kule juu nimetulia na ng'ang'ana kwenye maombi, Mungu akatokea, yani sauti ikatokea wazi inaniambia, mwanangu, hilo tatizo limeisha. Nikamwambia Mungu, limeishaje? Akaniambia limeisha. Nikamwambia mbona naliona? Akasema limeisha, shuka. Mungu akalifuta lile tatizo, liliondoka kabisa. Lakini kilichosababisha ni nini? Ni yale maombi na ile imani na kukaa na Mungu.
Katika ule utulivu, ile sauti iliniambia kabisa limeisha, lakini kwa hali ya kawaida nilikuwa na bado naliona. Nikaenda madhabahu nikatoa sadaka ya shukrani na kweli likaisha. Kuna vitu vingine shetani amekukamata mahali, unasema hapa nitatokaje? Unaomba, umevumilia, una imani, umefanya maandalizi, lakini nenda kwa shukrani, msifu Mungu, usinung'unike. Nenda na sadaka ya shukrani, mwambie Mungu, ninatoa hii sadaka kukushukuru kwamba tatizo langu limefanya nini? Limeisha. Na mdada mmoja alikuwa na shida kwenye ngozi ya mwili wake, alikuwa na mabaka mabaka ya ajabu mpaka watu wanamcheka. Akionekana watu wanasema wewe nini, mbona kinyaa? Yaani unamuona kinyaa. Lakini dada alikuwa ameokoka, akang'ana na Mungu, akamwambia naomba uniondolee tatizo la ngozi yangu. Akaomba muda mrefu, watu wanamkimbia, hakuna anayependa kuwa karibu na yeye. Akaomba, akang'ang'ana muda mrefu, Mungu hakujibu. Mungu akakimbia, napima imani yako na uvumilivu wako. Na mwisho akaamua, akaandaa sadaka, akaenda madhabahuni, akamwambia Mungu, ninajua tatizo hili limekwisha, ninatoa sadaka hii kukushukuru kwamba limefanya nini, limeisha. Lakini ngozi yake bado iko vile vile. Lakini kwenye ulimwengu wa roho akatoa kwa imani kwamba limefanya nini. Baada ya muda likafutika lenyewe. Unajua shetani anatingisha kiberiti. Ukiwa na imani sawasawa, najua huyu harudi nyuma, huyu hatabadilika, lazima aachie. Shetani aachia mali zako, shetani aachie uhai wako, shetani aachie mwili wako, aachie ndoa yako, aachie watoto wako, aachie masomo yako, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa kumsifu na kumshukuru. Warumi 12:12. Warumi mlango wa 12 mstari wa 12 anasemaje? Warumi 12:12 anasemaje? Anasema tusome wote: kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkifanya nini? Mkisubiri, katika kusali mkifanya nini? Mkidumu. Paulo anatukumbusha pale kwamba kwa matumaini mkifurahi, hata kama unapitia wakati mgumu, jaa furaha. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Msihi Mungu, usiwe mtu wa huzuni. Lakini anasema katika dhiki, katika vita unayopitia, ukisubiri, lazima subira iwepo, lakini katika kusali ukidumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba nikufikirishe na kila mtu afikirie, hata mimi mwenyewe nafikiria, ni mambo gani ambayo mwaka huu nimejitahidi kuyafanya lakini sikufanikiwa. Mpaka Jumapili ya mwisho hayajafanikiwa. Nilitamani kabisa labda nimalize nyumba yangu, nitamani kabisa nipate mahari ya kuoa, nitamani kabisa nifungue biashara kubwa, nitamani kabisa nifanye hiki na hiki na hiki. Ni mambo gani ambayo hayajakamilika? Ni wakati wa kung'ang'ana na Bwana, uone wokovu wa Israeli, uone Mwokozi.